Over a month now, residents of some of the villages in Busia and Bungoma counties that were terrorized by faceless gangs remain terrified and hardly spend the night at home. They have found refuge in sugar and maize fields for fear of attacks that killed 24 people and left hundreds injured. In the first part of our series on the killer gangs of Western Kenya, our reporter Patrick Amimo looks at the plight of victims and the motive of the killer gangs.
On the wee hours of Labor Day, a group of about 30 gangsters raided Akwabait and Benga villages, and within 24 hours, 4 people were left dead and 15 injured. Majority of residents of the villages of Benga, Akwabait and Amarkwai, all in Busia County, were enjoying their sleep before the attackers interrupted their peace. The gangsters spread terror in the three villages almost simultaneously, hacking their victims with machetes and other crude weapons. Most of the victims suffered deep cuts on their heads, hands and necks. Even women who encountered the thugs were not spared either, as the gang unleashed terror under the cover of darkness. Daniel Munyekenye, who is a welder, was asleep inside his workshop. He says the gangsters attacked his next-door neighbor, whom they slashed and left for dead.
Nilisikia watu wakiongea nje na wakitembea kwa sauti zaidi, wakigonga gonga viatu, ndio nikaamuka.
The thugs inflicted fatal injuries on his neighbor. They never stole anything from him. According to residents, the attack lasted for over 20 minutes.
Ilibidi nimulike tochi ambayo nilikuwa nayo na nikaona chuma fulani, nikajaribu kuishika, lakini wakati nilikuwa napiga nduru niliishiwa na nguvu na chuma yenyewe ikaanguka kutoka kwa mkono.
Kulikuwa na komanda mmoja mwenye alikuwa anasema operation operation.
Hao watu walikutana na maaskari baada ya kuruka mtoni ya Walazi. Sasa vile walikutana na maaskari wakauliza hapa kuna police station karibu. Askari wakaambia sisi ndio maaskari wapo. Vile walisikia hivyo wakatorokea kwa miwa. Kama wangekuja na umbwa, at least hao watu tungewapata.
Some of the victims of the vicious attacks in Busia County are still recuperating in hospital. A frail-looking 30-year-old Alice Nafuna was overpowered by the thugs, who left her with permanent scars and without one hand. Her husband was killed.
Kaanza kunipiga hapa panga. Kumaliza hapa tena walikuwa wanarudisha, ninaweka mkono.
Hata wakati nililetwa huku mimi mwenyewe sikuelewa. Nilipofika hapa nilimaliza kitu one week, ndio nikaelewa niko wapi.
The killer gangs also spread terror in neighboring Bungoma County almost simultaneously. Here, they killed 4 people and injured 70 others from different villages. The thugs moved in groups of between 20 to 30 and were armed with crude weapons. Unlike in Busia, residents of Kikwechi village in former Sirisia constituency revealed that the attackers used a woman to lure their victims.
Mwanamke alikuwa mmoja, yeye ndiye alikuwa anakimbia akipiga nduru wakisema mwizi ndio huyu, mwizi ndio huyu, wakipikapika mpira. Kumbe ilikuwa mpira, nikafikiria mwizi wameshika. Vile niliamka kuwauliza ako wapi, alafu na mwingine anaanza kunikata, akanikata mkono tena, ndiye akaanza kunikatakata kwa kichwa.
Residents are now living in fear.
Juzi tena tulipata habari wamerudi wakakata hapa umbwa karibu 2 usiku. Sasa tunahofia usalama hapa.
Sasa tunaishi na hofu, watu wengi tunalala nje, hakuna kulala usingizi, ukisikia tu mbwa zikibweka.
In Bungoma County, there is a heavy police presence, with officers conducting night patrols. Despite that, the killer gang sneaked into Bungoma town that is heavily patrolled one early evening and killed a businessman. And even at the height of the killings, politicians continue to point fingers at each other in what appears to be a battle for supremacy.
Upande wa Kikwechi kuna mtu ambaye alipeana pesa shilingi 100,000 kwa vijana waende kufanya hii kazi na amejulikana. I will announce them. Tutaweka, I will announce them because I know them.
Where is the government and what is it doing? Kama watu wanajulikana. Where is it and what is it doing?
Wa kwanza kuuawa kwa hii round ya ujambazi alikuwa ni jirani yangu, mita 300 kutoka kwangu kwenda kwake. Alikuwa chief campaigner wangu.
Some residents suspect the attacks could be fueled by pending election petitions.
Ikiwa ni wanasiasa,
Tafadhali enda mkashike yule mwanasiasa ambaye alikuwa anafanya huo mpango. Ningependa tuachie mahakama iamue. Mtu asitumie hiyo kwa njia yoyote atuwaumize watu wetu.
Waluke na mimi tulikuwa na petition yenye tulisukumana miaka 5. Hakuna hata mtu alipigana ngumi au kofi kwa sababu ya petition. Kwa hivyo wale ambao wanasema kwa sababu tuna petition watu wanakuwa na shida, ni mambo ya upuzi.
As far as our investigations are concerned, there is no political link into all this. We are treating us as a criminal attacks.
In our attempt to discover what went wrong in the land of Mulembe, which translates to peace in Luhya dialect, we managed to squeeze interviews from three people who said they had been recruited by a politician for an undisclosed assignment. They said they defected after realizing they will be co-opted into killer gangs.
Mwanasiasa alituapproach mimi na marafiki zangu wengine kama walikuwa wanapenda siasa, ya kwamba atupeleke mahali tuwe kama kikundi fulani ambacho kinaweza kuwa kufanya madhara kwa wananchi.
Ametuambia ametupea shilingi 100,000 ili tusaidie huko, alafu tukue kwa mchana, tukue kwa mafunzo.
Na hiyo shughuli walikuwa wameleta wakanga wa makazi marefu, hata sijui wanakaa namna gani. Wengine wanaonekana kama wa Nigeria, wengine wanakaa, wengine hata siwajui, walikuwa karibu watu wanne watano. Wakamaliza kuchinja kondoo, wakatuweka tena kuku, wakachinja kuku, wakatoa matumbo, wakasogea dawa, wakatupa kwa maji. Hati sasa sisi tukienda tukitenda, sisi hatutajulikana.
That sums up the general insecurity in Western Kenya. In our second part of the series, we look at the origin and motive of terror gangs in Western Kenya. Reporting for KTN, I'm Patrick Amimo.